Mimi na uchungu sana na Yanga. Sana sana. Mbona kunikorofisha Yanga? Huyo mtu kanichokorofisha rohoni kwangu kabisa. Hicho kitu ninakereketwa vibaya. Kama mtu nikimjua, huyo mtu mimi atantia shoti. Nammaliza sekunde 2. Mimi na watu wachafu. Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio unikorofisha Yanga. Hasa kwa miaka hii nimechukua ubingwa. Hiyo kitu ujue huyu atanitafutia ubaya kwa Mungu. Hicho kitu ajue kabisa. Hicho kitu ajue. Atanitafutia ubaya sana kwa Mungu. Mimi naumwa kwelikweli na Yanga. Watu wanajifanya wanajua sana. Mimi nakereketwa na Yanga. Ukinikorofisha kwa masilahi yako wewe, nikikujua, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote, ninakumaliza. Nitakumaliza. Itakuwa taabu sana. Nikikujua tu kama wewe mwana Yanga ndio unaikorofisha Yanga kwa masilahi yako, baba umeumia.
Nje nje. Sasa linapokuwa linauma kama hili swala, naliona kwamba linakwenda mbele nyuma nyuma mbele, mimi inabidi lazima nizungumzie.
Juma Mago
Leo watu hawataki Manara, lazima tuseme kwamba Manara hatakiwi ndani ya Yanga, kawagawa watu.
Juma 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 Magoma Juma Magoma
Leo Yanga mwenyekiti na kundi lake, lazima tuzungumze kwamba mwenyekiti, utaendesha vipi klabu ukiwa na kundi lako? Tena nazungumza kabisa kwamba mimi sikuchagulia wale wote wasionipa kura, siwezi kuwa nao.
Mbona umekuwa miaka yote wewe ni mpinzani ndani ya Yanga?
Naam,
Juma Magoma, utaacha lini choko choko? Hujawahi hata wakati mmoja kuwa pamoja na uongozi, pamoja na wanachama watiifu.
yani
Utaacha lini choko choko za Yanga, Magoma?
hata pale wataona kwamba Magoma ana umuhimu ndani ya Yanga Afrika, tuwe naye pamoja. Lakini ukishaanza kugawa makundi, basi mimi nitakuwa siko na uongozi, siwezi kuangalia vizuri uongozi, nitaangalia nyendo zao zinakwenda vipi.
Lakini Magoma, Yanga, Yanga, Magoma ya, Magoma
Kwisha, atanielewa, atanielewa, atakayeniona mbaya basi mbele atakuja kuona.
Magoma, Yanga ina wanachama wengi kuliko wewe. Kwa nini ni wewe tu kila wakati? Kwa nini kila wakati wewe tu ndo unazua choko choko, Magoma?
Ninawasemea wao kwa sababu wao hawawezi kusema.
Wamekutuma, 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 wamekutuma,
Nasemaje? Sauti hii inayozungumza hapa ni sauti ya umma wa Yanga ambao wanachukizwa na mwenendo wa uongozi pamoja na mdhamini.
Magoma, wamekutuma,
Leo haiwezekani mwanachama wa Simba ukamleta Yanga Afrika aje kufanya kazi.
Bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo ipo madarakani kwa sasa, kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga. Matumizi ya miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga chini ya bodi ya wadhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Bodi ya wadhamini ya Yanga kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Aidha, wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo chini ya Rais Injinia Hersi kuachia madaraka, huku akitakiwa kuwasilisha mapato na matumizi kwa kipindi chote walichotawala kinyume na sheria. Rais Injinia Hersi akishindwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi kama alivyoamrishwa atashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Bana, hivi ndivyo taarifa zinazoanza. Kwanza issue inaanzia hapa, utanielewa, tuzidi kuendelea uweze kutazama. Kwanza kabla ya yote, kundi la wanachama wa Yanga wakiongozwa na Juma Magoma ambaye yupo pichani hapo na Godfrey Mwaipopo, basi kushinda kesi waliofungua mahakamani kwa hakimu mkazi Kisutu mwezi Agosti mwaka jana, waliweza kushinda, ambapo walifungua hiyo kesi wakipinga katiba ya mwaka 2010 ambayo iliwaweka madarakani bodi ya wadhamini wa Yanga na uongozi mzima wa Injinia Hersi Said. Wanachama hao katika madai yao walieleza mahakama kuwa wanaitambua katiba ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011 na sio vinginevyo. Mahakama baada ya kusikiliza pande zote imewapa ushindi wanachama hao na kufuatia kujiridhisha kwamba katiba ya Yanga ya mwaka 2010 haitambuliki kisheria na haipo kwenye rekodi za LITA, na katiba pekee inayotambulika ni ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011. Sehemu ya hukumu ya mahakama imeeleza kwamba bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo ipo madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga. Matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga chini ya bodi ya wadhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Bodi ya wadhamini wa Yanga kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko ya 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi na wadhamini wa klabu hiyo. Aidha, wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo, kama nilivyokujuza, uweze kuachia madaraka Engineer Hersi aweze kuondoka. Basi taarifa ni kwamba huyu hapa mwamba anayefahamika kama Magoma ameweza kuorodhesha na kujumuisha baadhi ya vitu ambavyo havipo sawa katika uongozi mzima wa Young Africans, ambapo wanasema uongozi wa Africans kuna vitu ambavyo havipo sawa kutokana na jinsi ambavyo Engineer Hersi anavyoendesha. Kumbuka wakati huo wanapoendesha hii swala, kuna mwamba ambaye ni mwanasheria wa Yanga ambaye kidogo amekuwa kidogo katika mechi nyingi naweza nikasema kwamba amekuwa akishindwa kesi. Basi Engineer Hersi aliweza kupokea simu ambapo aliweza kuambiwa kwamba aweze kuachia ofisi, aweze kupewa ofisi, aweze kuachia ofisi kwa mzee wa Yanga au wazee wa Yanga ambao wanaitaka hiyo ofisi kwa sababu wanasema kuna vitu havipo sawa kutokana na jinsi mapato na matumizi yanavyoenda. Inaonekana uongozi mzima unafanya kwa ajili ya wao wenyewe. Basi hapa unaona hapa kwanza kabisa hii swala bila shaka umekuwa ukilifuatilia. Basi naomba hapa niweze kukujuza kwanza kuhusiana na jinsi ambavyo katiba yenyewe inasemaje. Ambapo bodi ya wadhamini wa Yanga iliyopo madarakani kwa sasa inakosa uhalali wa kisheria wa kutawala kulinda maslahi ya klabu. Haya ndio mambo ambayo walikuwa wakiyazungumzia, ambapo katika maombi hayo walioyaomba katika kwa upande wa mahakama kuhusiana na kesi hii, ambapo walikuwa wakizungumzia kwamba bodi ya wadhamini wa Yanga iliyopo madarakani kwa sasa inakosa uhalali wa kisheria kutawala na kulinda maslahi ya klabu. Shughuli zote ambazo zimefanywa na wajumbe wa Yanga chini ya bodi ya wadhamini iliyopo madarakani kwa sasa chini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Yote hayo waliweza kuyazungumzia. Pia bodi ya wadhamini wa Yanga ya zamani iliyochaguliwa chini ya katiba ya mwaka 1998 ilifanyiwa marekebisho mwaka 2011 wanatakiwa warudi madarakani. Kwa hivyo mzee Magoma naye anahitaji aweze kurudi madarakani, anahitaji funguo za Engineer Hersi za ofisi aweze kurudi madarakani. Ambapo bodi ya wadhamini wa Yanga iliyochaguliwa chini ya katiba ya mwaka 1998 ilifanyiwa marekebisho mwaka 2011 iitishe mkutano wa wanachama wa Yanga ili wachague wajumbe wapya wa bodi na wadhamini. Wanahitaji hicho, wanahitaji waweze kuitisha bodi mpya. Na leo mapema kabisa saa 8 mchana tangazo lishakwisha kutangazwa kwamba kutakuwa na kikao kizima kuhusiana na issue nzima ya kunakuwa na mkutano wa wanahabari pia, ambapo hapo tutapata mrejesho mzima kuhusiana na hii issue, ambapo tutaweza kujuzwa vitu vingi sana kuhusiana na namna gani ambavyo wanahitaji wao wazee hao wanahitaji kwamba mambo yaweze kuwa vizuri hususan katika upande wa hiyo issue nzima ya kuonekana kwamba Engineer Hersi anatumia ofisi vibaya, anatumia pesa vibaya. Kwa hivyo taarifa nyingi na updates nitakupa baada ya kikao hicho, na nitakujuza mambo mengi. Nitaka nikujuze kuhusiana na hiyo issue tu.